Endelea Mchonganishi Part 8.
Ujuzi utengeneza wewe?
Eh.
Mweke bovu. Kama juisi. Shoga yako vipi? Kwani shoga yako vipi wewe? Umeamuaje yani? Kuhusiana na shoga yako.
Shoga yangu ili bado halijaisha, nitamtafutia watu wampige.
We, yaani yule mtafutie wauni. Yule sio wauni. Wamgaragaze vizuri. Wewe haiwezekani anajifanya yeye mtaa mzima yeye ndo analinga, yeye ndo yani yeye ndo slay queen mtaa mzima vipi? Mtafutie wauni wamkumuta kuliko kweli. Wewe haiwezekani kumwaga maji michafu unamwangalia. Yule rafiki yako ni zaidi ya nyoka. Sio kwa tabia zile alizokuwa nazo. Kwanza mimi anachoniuzi analinga sana, anajifanya yeye ndo yeye, haogopi mtu. Yeye nani bwana? Eh? Watu tumehamia hapa mtaa huu kuna miaka zaidi ya 10 ishirini, kaja juzi atushindwe. Hapana. Yule mtafutie wauni wamkomeshe. Huko.
Nipo.
Nafikiri umenielewa. Najua ushindi.
Sina baya.
Na kama unataka nikusaidie nitakusaidia kwenye hili.
Odi jamani.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa, vipi?
Salama za kufua.
Salama mzima.
Mzima.
Karibu tufue.
Asante. Nimegonga pale kwa Mama Queen, naona yaani mlango wao hata ufunguki. Yupo kweli?
Ai, upo?
Ah, sasa itakuwaje na mimi nimerudisha nguo kwa nzuri.
Eh, hata sijui. Karibu.
Ah, ngoja mimi niende.
Haya. Hebu njoo kwa.
Nini tena shoga yangu?
Hebu inama. Yule Johari ndo mbaya wako. Eh.
Imekuwaje?
Imekuwaje? Na hivi ninavyokuambia yupo humo humo ndani, shoga yangu.
Johari yupo humo ndani?
Eh. Na usiongee kwa nguvu atakusikia.
Hebu ngoja kwanza.
Haya.
Haya, tuongea shoga yangu. Wewe watu wenyewe na ugomvi wao.
Ndio nishamwambia shoga yangu atajua wenyewe huko wapambane. Siwezi kukaa na kitu kwenye roho yangu.
Basi ndo kama hivyo nilikwambia, yaani kama hivyo nilivyokuambia Mina, yule ni nyoka, Maina ni nyoka mkubwa. Kwanza mimi nilikuwa nashangaa. Wewe una rafiki kiasi gani? Rafiki gani anakuwa na tabia kama zile? Kwanza analinga. Umeelewa?
No.
Analinga hatari.
Kumbe Johari ni mchonganishi kiasi hiki.
Yaani analinga. Ah, mwenzangu Mina.
Mungu wangu.
Hapana.
Binadamu.
Hapana Mina.
Sasa huyu leo lazima tumkomeshe umbea wake. Yaani mimi kunigombanisha na shoga yangu hivi hivi, nimepigana naye kisa yeye.
Basi sawa shoga yangu, utafanya hicho ulichosema.
Na ufanye kweli maana wewe umezidi upole. Atakupanda kichwani yule.
Sijapoa mimi.
Ah, ndio hivyo. Jita wewe utakuwa mbele yangu, lakini ukienda kwa yule mnakuwa mpole. Shauri yako. Ndio vitu vizuri, nimeenjoy kweli. Kwa hiyo bado cha mchana. Ndio kanichinjia huyo kuku.